Karibu mtazamaji wa Makutano TV, na leo tunaye mbunge wa jimbo la Iringa mjini Dr. Jesca Msambatavangu ambaye tutazungumza naye mawili matatu kuelekea siku ya mwanamke duniani. Makutano TV imemchagua mbunge huyu, na kikubwa zaidi tunataka kufahamu historia yake, alikotoka, alipopita katika misukosuko mingi kisiasa na hata kufikia ndoto yake ya kuwa mbunge. Na kwa udhamini mkubwa wa Mese Fashionable hapa Iringa mjini, duka ambalo lina nguo maridadi nadhifu kabisa. Ufikapo Iringa mjini usikose kufika katika duka hili la Mese Fashionable ambalo liko maeneo ya Mlandege. Asante sana Mese Fashionable kwa udhamini wa kipindi hiki, na sisi tuko tayari, viatu vyetu ni habari. Mheshimiwa, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante, nashukuru.
Kwa kifupi tungependa kufahamu huyu Dr. Jesca Msambatavangu ni nani?
Dr. Jesca ni mama. Ya, ni mama lakini pia ni mjasiriamali. Ni mwanasiasa. Lakini wakati mwingine usishangae ni mtumishi wa Mungu. Ya, huyo ndo Dr. Jesca. Na ukitaka kujua kwa swala la elimu, elimu yangu ni chuo kikuu. Ya, na kwa kazi ninazozifanya ninafanya mambo ya ujasiriamali kwenye masuala ya mashule, maanake ni mwekezaji kwenye shule. Kwa hiyo tuna shule za msingi, tuna shule za chekechea, tuna shule za sekondari. Lakini kwa sasa hivi pia ndo mbunge au mwakilishi wa wananchi kutoka jimbo la Iringa mjini, kwa maana kwenye muhimili wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ni mama pia mwenye watoto watatu. Kwa hiyo ni mjasiriamali mwanamke, namshukuru Mungu. Lakini wakati mwingine pia ni mwalimu wa ujasiriamali, kwa maana kwamba katika kusoma kwangu mpaka napata elimu ya chuo kikuu nimesoma masuala ya ujasiriamali. Kwa hiyo mara nyingi pia wanafundisha ujasiriamali. Lakini nalima kidogo katika mambo ya ujasiriamali, nafuga kidogo. Yeah.
Kitaaluma wewe ni nani?
Kitaaluma ni entrepreneur, unaweza kusema ni entrepreneur au ni administrator. Yeah.
Na ni lini ulikuwa daktari?
Nakumbuka imeshapita muda mrefu kidogo, karibu miaka 4 hivi nyuma, mwaka 2018.
Kabla hatujaja kwa jamii inavyokutazama, unamzungumziaje Jesca?
Si naweza nikajizungumzia mwenyewe, ni mtu simple, mcheshi tu ambaye niko karibu tu na watu, napenda tu mambo ya kijamii. Yeah, hivyo ndio vitu ambavyo navipenda. Yaani napenda kuona watu wengine pia wanapata raha, wanakuwa na amani, hivyo ndivyo navyopenda.
Umeshawahi kupata pengine feedback jamii inakutazamaje kama mwanamke?
Ya, kwa sababu watu wengine sio wanakwambia, ukikutana naye anasema ni madam mimi nakupenda. Unamuuliza kwa nini? Kwa hata kwambia nakupenda tu jinsi uko simple. Yaani sijui sasa watu wanakuwa wanakuweka vipi. Yaani inawezekana watu hao wanakuona kwamba ulitakiwa uwe wa aina fulani, labda kwa sababu labda ni mbunge, labda walitegemea usipande bajaji, usipande bodaboda, labda usitembee kwa miguu, usiende kula nao mahindi ya kuchemshwa, vitu usikae labda unafanya nao mambo ambayo ni ya kawaida. Saa nyingine unakwenda tu msibani, unashirikiana nao, unashiriki na kina mama kupika, unakuwa kwenye shughuli za kifamilia, wanakuona huko na watoto, unawasaidia watoto, labda nikienda shuleni pale naweza nikachukua hid kwamba leo ngoja niangalie, ngoja niogeshe watoto wangu nione wakoje, watoto wa shule. Kwa hiyo wale wafanyakazi wengine wanaweza kuwa wanashangaa huyu ukoje, yani wanafikiri labda ungekaa tu mahali fulani kutokana na title yako, sio tu title ya kisiasa, lakini pia labda kwa sababu chini yangu mimi kwenye kazi zangu pia nimeajiri watu zaidi ya 100 na kwa wale ni watu wanaoniangalia na wananiona kama labda bosi wao, unaona. Kwa hiyo wanakuwa na vitu fulani, wanaona kwamba ulitakiwa uwe kwenye level fulani. Sasa mimi niko simple.
Mheshimiwa Jesca, umezaliwa wapi na ni mtoto wangapi kuzaliwa katika familia yako na safari yako kwenye familia ilikuwaje?
Yeah, historically naambiwa nilizaliwa Iringa, katika hospitali ya Iringa mkoa zamani, kwa sababu babangu alikuwa ni mwalimu, kwa alikuwa ameanza kazi katika mkoa wa Iringa ndani ya manispaa ya Iringa Kwa hiyo alikuwa anafundisha, anasema shule ya Chemchem. Kwa hiyo nikazaliwa katika hospitali ya mkoa. After there aka alishahama hapa, kwa hiyo tukahamia Njombe. So kukua nimekulia Njombe sana, lakini pia shule ya msingi nimemalizia katika mkoa wa Njombe pia, kwa sababu babangu kule baada ya kuwa mwalimu mkuu alikuja akawa afisa elimu. Kwa hiyo mwishoni alienda kuwa afisa elimu Makete, nakumbuka nikiwa darasa la 7 mwezi wa 3 hivi kama amehamishiwa Makete. Kwa hiyo finally na mimi nilienda kule nikakaa naye nikamalizia shule kule standard 7. Baada ya kutoka hapo nikaenda Kilakala Sekondari form 1 mpaka 4. Baadaye nikafaulu pale nikaja 5 na 6 Mkwawa. Nilipomaliza form 6 nikapata nafasi ya kwenda kusoma mambo ya entrepreneurship na childhood management au nursery school management and childhood education. Kwa hiyo nikasoma Marekani kwenye chuo cha New York Buffalo. Certificate course ilikuwa ya muda mfupi. Nikamaliza nikarudi Tanzania. Kwa hiyo niliporudi, by that time nilikuwa nimeshaanzisha shule. Kwa hiyo nilipata sponsor ya watu wa USAID. Kwa hiyo baada ya kurudi nikaendelea na shule, na baada ya kuendelea na shule yangu nikaenda sasa kusoma chuo kikuu, sababu tu nilipomaliza form 6 ndio nilianzisha shule. Kwa hiyo nikaendelea kusoma chuo kikuu katika chuo cha Tumaini ambapo sasa hizi ni Iringa University, nikapata degree ya kwanza, nikaja nikapata masters ya business administration. Baada hapo nikawa nasoma doctorate. Kwa hiyo baadaye nikapata ile nani honoris causa kupitia chuo kikuu cha Mehmet nini wanaita university nini sijui, sasa jina lao limekaa kama Kituruki hivi. Kwa hiyo nikapata pale kwa baada ya kupresent paper, nakumbuka ilikuwa ni mambo yanayohusu ujasiriamali, entrepreneurship, tulikuwa tunafanya utafiti. Na mimi nilifanya utafiti watu wanauza nini. Kwa hiyo yani ndio ilikuwa title yangu. What do people sell? Kwa hiyo nikafanya utafiti, nikaandika paper na nikaelezea watu wanauza nini. Niligundua kwamba watu wanauza changamoto, wanauza matatizo, wanauza mahitaji, wanauza vikwazo.
Na watoto wako wanakutazamaje?
Of course watoto wangu wananitazama tu kama mama, yani a mother, yani mama mzuri. Kwa sababu I see them wakati fulani naweza wakafika tu nyumbani wakakuandalia surprise. Mama, leo tuna surprise, wamekuwekea keki. Kwa hiyo watakukatia, watakuimbia imbia hivi. Siku nyingine wanakuandalia zawadi, wanakupa. So nafikiri wana enjoy sana. Bahati nzuri au mbaya, yani watoto wangu wanakuwa kama wanalelewa na single parent. Muda mwingi hawako na baba yao. Kwa hiyo muda mwingi wako na mimi kama mama. Kwa sababu kuna tatizo la marriage lilitokea katikati. Kwa hiyo nika divorce. Kwa hiyo watoto nikabakia nao mwenyewe. So wanakuwa wako close sana na mimi. Of course wako close na baba yao kwa sababu ukitaka kuongea naye, ukitaka kuchati wanachati. Lakini wanaongea, lakini wanaishi na mimi. Kwa hiyo wananiona tu kama mama mzuri. Sometimes unaweza kuona tu wanaweza kuandikia message, mama we miss you, we love you. Ikitokea birthday the way wanavyo. Alafu mimi nyumbani kwangu sasa na watoto watatu, lakini na watoto wengine watatu nimewaadapt. Kwa hiyo na wa kiume mmoja ambaye nimemuadapt na wa kike tena wawili. Lakini pia nina wa kwangu wa kiume mmoja na wa kike wawili. Kwa hiyo nyumba yangu ina watoto wengi. Of course na watoto wa ndugu zangu, wa mdogo wangu na kaka yangu marehemu, yaliacha watoto wake watatu, na bahati mbaya na mke wake alifariki. Kwa wale nao wote nawalea kama wa kwangu, lakini watoto wadogo zangu, kwa sababu mimi napenda watoto in fact, na ndio maana hata shule nilianzisha watoto. Kwa hiyo pale nyumbani napo pamekaa mazingira ya watoto wengi.
Nini kilisukuma kuanzisha shule?
Kikubwa sana ilikuwa ni tatizo nililokutana nalo nilipokuwa shuleni Kilakala form 1, tatizo la Kiingereza. Yaani tulivyofika pale shule Kiingereza ilikuwa ni shida, kwa sababu tumetoka kusoma masomo yote kwa Kiswahili, matakiwa msome yote kwa Kiingereza kwa lugha tofauti. Kwa hiyo ile ikawa kwangu ni changamoto. Na tulipofika form 2 ikawa worse zaidi, kwa sababu tulipofika form 2 wenzetu wengine walirudishwa toka nje ya nchi. Nakumbuka wakati ule ni wakati kwa Rais Mwinyi alisema kwamba hawezi kusomesha watoto wengi nje ya nchi. Kwa hiyo watoto wengi wa viongozi walikuwa wanasoma nje ya nchi wakarudishwa. Na walivyorudishwa wengi wakaletwa Kilakala, kwa sababu Kilakala ndio ilikuwa kama special school fulani hivi.
Kwa hiyo wakarudishwa wengi, wakaletwa Kilakala. Wale walivyorudi wakawa wanaweza kuongea Kiingereza vizuri. Kwa hiyo darasani walimu wakifundisha wanajibizana nao, wanauliza maswali kwa sababu wana communicate. Unajua wanaelewana wakiongea. Sasa sisi ambao hatujui Kiingereza tukawa hatuelewi. Na mimi sasa kwa sababu huku shule ya msingi nilikuwa naongoza. Unajua mpaka kuchaguliwa kwenda Kilakala, maana yake huku nilifanya vizuri sana. Maana ni special school. Kwa hiyo sasa nikawa napata tatizo, tabu yani ni shule ya msingi nilikuwa naongoza, inakuwaje huku naanza kushindwa kwa sababu ya barrier ya lugha au tunasema kikwazo cha lugha. Kwa hiyo nika intend kwamba ndani ya moyo wangu nikasema na nikikuwa mkubwa nitaanzisha shule ya Kiingereza ya watoto kuanzia nursery. Na kwa kweli yani hilo wazo liliendelea mpaka nilipomaliza form 6. Namshukuru Mungu nilijua Kiingereza vizuri na nikakop na hata form 4 nikafanya vizuri. Lakini ilinipa shida. Yani ile na nikadhamiria lazima nitakuja kuanzisha shule ya Kiingereza. Kwa mimi nikaona ni opportunity. Kwa
Na ukapata wapi mtaji sasa?
sasa mtaji kwanza wa chekechea, shule ya chekechea unajua unaweza kuanzisha hata ukiwa na chumba kimoja. Kwa hiyo nilichofanya, kwa sababu nilipomaliza form 6 tulikuwa tuna likizo kubwa ya mwaka mzima, ndio mna connect kwenda chuo. Kwa hiyo nikiwa pale nyumbani, kwa sababu mamangu alikuwa na mgahawa, kwa hiyo nilikuwa napika pika chapati nauza pale Njombe hapo kwenye mgahawa wa mamangu, na mara nyingine nauza mboga za majani. Kwa hiyo nikafeel nikodi chumba. Nikakodi chumba nikaanzisha nursery. Sasa mwenyewe nimemaliza form 6 nikawa nawafundisha watoto. Lakini baadaye wakawa wengi sana. Sasa viongozi of course wakawa wanapitia pale, siku nyingine mkuu wa wilaya alipita, maafisa maendeleo ya jamii wakaona na wakaona wale watoto wanaongea Kiingereza. Na wakati huo kwa nyanda za juu kusini tulikuwa hatuna shule ya Kiingereza ukiacha ile ya aliyekuwa waziri wa elimu Southern Highlands ya Mzee Mgai.
Ulikuwa na umri gani?
Wakati namaliza form 6 nafikiri nilikuwa na miaka kama 10 na nafikiri nilikuwa 19 ndo naingia 20 hivi.
Na kwa nini ukupata wito wa kusoma walimu labda kwa sababu umeanzisha shule?
Sikupenda kwa sababu siku zote mimi nilikuwa napenda mambo ya business. Kwa hiyo yani ule walimu unakuwa kama umerithi hivi kwa sababu ile kazi ilikuwa ya baba. Babangu alikuwa mwalimu. Kwa hiyo nilikuwa namuona anavyofanya, anavyofundisha, wakati mwingine watoto wanapokuja nyumbani anawafundisha. Kwa hiyo ilikuwa tunasema ni kama kitu tunasema kiko inborn. Ehe. Kwa hiyo ukisoma biashara, ukisoma mambo ya administration, unasoma hata school management, unasoma school administration na vitu kama. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi nilikuja kusoma baadaye.
Siku ya mwanamke duniani kwa mwaka huu 2021 kutokea Iringa, tunaye mbunge wa jimbo la Iringa mjini tukiangalia safari yake ya siasa, na hapa tuna udhamini mnono wa muuzaji wa mavazi bora mkoani Iringa. Turudi sasa katika safari yako ya siasa. Lini ulifikiria kuwa mwanasiasa na wakati huo unashughulika na mambo ya shule?
Wakati ni yani mwanasiasa ni unajua siasa ni kama tu vile una vitu ndani yako vya uongozi. Kwa hiyo siasa inachochea tu vile vionekane sasa kama huyu kweli ni kiongozi, huyu ni kiongozi wa watu. Kwa hiyo mimi tangu nikiwa shule msingi kwanza nilikuwa kiongozi. Tangu darasa la kwanza monitor mpaka namaliza la saba sijui head girl. Yaani unapita kwenye vyeo kama hivyo. Nikiwa darasa tano nilikuwa kiongozi wa chipukizi. Alafu nikapata fursa ya kukimbiza mwenge kidogo. Nikapata fursa ya kuwa nawavalisha viongozi scarf. Kwa hiyo vile vitu vikawa viko ndani ya damu. Nikaenda Kilakala nikawa kiongozi pia, nilipofika tu nilikuwa monitor darasani. Nikafanya vizuri, nikawa kiongozi wa miradi pale shuleni nikiwa form 1. Baada ya hapo nikawa katibu wa tawi wa CCM pale kwenye tawi letu la shule sasa. Wakati ule chama kilikuwa kimoja, kwa hiyo hata kwenye mashule kulikuwa kuna matawi matawi. Kwa hiyo nikawa kiongozi wa chama naendelea na niko umoja wa vijana. Ilipofika mwaka 90 tukaanza mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo yale mambo yakawa yamekufa kufa. Lakini mimi nikaenda kuwa kiongozi wa shule. Wakati huo ni kiongozi wa kidini. Kwa sababu pale nikawa tena katibu wa UKWATA Morogoro wa tawi. Nikaendelea baadaye nikawa kiongozi wa UKWATA na huku nikiwa kiongozi wa shule. Sasa nilivyokuwa kiongozi wa miradi tangu form 1, yani sikuachia kile cheo, walimu yani walikuwa wananipitishaga tu. Yani wengine wanapigiwa kura lakini mimi naambiwa huyu anapita. Kwa sababu nilivyokuwa nasimamia ile miradi na iliperform vizuri. Nakumbuka wakati mimi nikiwa kiongozi Hadi tulikuwa tuna mradi wa shule una hela, hadi fedha za graduation zote tunatoa kwenye mfuko wa shule. Vile vitu vilikuwa tu ndani. Kwa hiyo huku vilikuwa kwenye mfumo wa shule. Nilivyotoka nje ya mfumo wa shule, nilivyotoka uraiani na kwenyewe nikawa kiongozi tena. Unaona ile kwenye mtaa, sijui unaingia kwenye chama mara unapewa ujumbe.
Mara ukaingia ukawa diwani,
Baadaye nikaingia nikawa diwani. Kabla nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya uchumi na mipango ya UWT mkoa wa Iringa, wakati tulikuwa mpaka Njombe. Baada ya hapo nikawa diwani. Baada ya pale nimehangaika nikaanza kuwa nagombea ubunge nikakosa, nikagombea mwenyekiti wa CCM mkoa nikapita, nikawa mwenyekiti wa CCM mkoa, nikapata ajali ya kisiasa nikafukuzwa wanachama, nikatoka, nikarudishwa tena. Baada ya kurudishwa nikagombea ubunge.
ubunge, hatimaye umepata.
Kwa sasa hivi nikapata.